Naitwa Belinda Mhina, ni afisa mtendaji wa kata ya Mkunwa. Katika eneo hili la Neema Foundation ambalo wanategemea kujenga shule, liko katika kijiji cha Nachua ambacho ni moja kati ya vijiji sita vya kata ya Mkunwa, lakini eneo hili liko karibu na kijiji cha Miwindi ambayo bado ni kata ya Mkunwa na Mayakata ambayo iko kwenye kata ya Nanguruwe pamoja na Dihimba, kata ya Dihimba. Kwa hiyo iko katikati ya maeneo yote na liko karibia na kituo kikubwa cha afya kilichoko kwenye kata ya Mkunwa.
Kwa jina naitwa Loisi Zakaria, ni mwakilishi wa Neema Foundation, Neema Edward Mkwelele Foundation. Tupo huku Mtwara, tuna eneo letu huku Mtwara kwa ajili ya kujenga shule ya Neema Foundation. Na hiyo shule, kwa nini tumechagua Mtwara? Cha kwanza tumechagua Mtwara kwa sababu Mtwara vijijini. Kwa nini tumechagua eneo la Mtwara vijijini, kata ya Mkunwa? Kwa sababu huku katika research yetu kabla hatujatafuta eneo, tulikuwa tunatafuta tutapata eneo gani ambayo yani wananchi wake watoto wao wana elimu duni, yani elimu haijasambaa sana, watoto wengi hawasomi. Kwa hiyo katika kufanya utafiti wetu tukapewa taarifa kwamba huku Mtwara vijijini wana uhitaji sana na shule. Kwa hiyo ndo tukaja tukatafuta eneo, tukafika halmashauri, tukaongea na wakurugenzi wakatusaidia kutafutia eneo, tukaweza kupewa hilo eneo ambalo tutajenga shule kwa ajili ya watoto wa huku Mtwara vijijini Mkunwa. Na muhusika mwenyewe ambaye ana lengo la kujenga hii shule anaishi Canada, anaitwa Dada Besa Edward Mkwelele. Na hii kwa nini ameanzisha Neema Foundation ni kwa ajili ya kumwenzi mtoto wake ambaye kwa bahati mbaya aliondoka duniani. Kwa hiyo atamwenzi vipi yale ambayo alikuwa nayo kwa mtoto endelee kuwepo, akawagawie na watoto wengine ambao hawana mahitaji ya kusoma, hawawezi wazazi wao wakawapeleka shule na kadhalika. Ndo akaamua atafute shule huku aweze kujenga ili aweze kusoma huku.
Na shule hii mtaimiliki nyie kama foundation, Neema Foundation, serikali?
Hii shule tutaikabidhi kwa halmashauri, ni ya serikali, ila sisi tunajenga kwa ajili ya wananchi. Hati kila kitu ni ya serikali, ni ya halmashauri. Sisi tumetafuta tu eneo kwa ajili ya wananchi, lakini shule ni ya serikali, ila shule itakuwa na jina letu tu kwamba ni shule itaitwa Neema Primary School, lakini eneo la shule kila kitu ni kwa ajili ya serikali. Sisi tutakuwa tu tunaihudumia shule, tutajenga na mahitaji mengine yote ya wanafunzi tutakuwa tunarekebisha sisi wenyewe. Kule kwa wenzetu ndo kwanza wako kwenye second phase ya corona. Kwa hiyo ametuambia kwa sasa hivi hawezi kuja, na maana nikaja mimi kama mwakilishi kuangalia eneo, na eneo likiwa tayari basi tutaanza kujenga shule, watoto wetu wataanza kusoma.
Je, umeridhishwa na baada ya kuona eneo husika?
Eneo husika kwa kweli nimeridhisha sana. Yaani eneo ni zuri, tumekabidhiwa eneo kubwa sana ambalo tunaweza tukajenga shule kubwa yenye nafasi ya kutosha, madarasa ya kutosha, tukapata ofisi za walimu za kutosha. Yaani eneo tulilokabidhiwa ni kubwa sana, hekari za kutosha, kila kitu tunaweza tukajenga hapo, hata nyumba za walimu mbili tatu za kukaa tunaweza tukapata kwa eneo ambalo tumekabidhiwa. Mimi napenda kuishukuru halmashauri kwanza kwa sababu cha kwanza wametupatia eneo kubwa sana, kwamba yani Mungu akisaidia tukikamilisha hapa tukaweka miundombinu yetu ikajengwa shule nzuri hapa, itasaidia sana. Na halmashauri kwa kweli wametusaidia kututafutia eneo kubwa na zuri, na wametulindia mpaka leo, na wanaonyesha ushirikiano mkubwa sana na sisi. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mungu na kumshukuru mkurugenzi, ametusaidia. Yaani amekuwa na sisi hatua kuanzia tunaanza mpaka hapa tulipofikia.